Yes, sir. Chia.
Lazima usikie harufu ya Ankara.
We mzee.
Yes, sir, in the house, ladies and gentlemen. Anasalimiana na Mkubwa Fella pale.
Huwezi kuzungumzia Bongo Flava pia bila kumention jina la AY Yesaya.
Yeah, man.
Kabisa.
AY ni moja kati ya wasanii ambao alichangia kwa asilimia kubwa sana kuuvusha huu muziki wa Bongo Flava kwenda kimataifa. Yaani yeye alikuwa anachukua nyimbo za wasanii, anapanda nazo kwenye basi, anaenda nazo Uganda, anaenda nazo Kenya. Sio ngoma zake, sio yeye kashirikishwa, ngoma hata za wasanii wengine. So tunapozungumzia Bongo Flava, AY ni moja kati ya watu ambao kaupeleka huu muziki mbali zaidi. Na alivyo cross over kwenye muziki wa Bongo Flava, akaanza kuupush muziki wa East Africa. AY ni moja kati ya watu ambao aliamini kundi la Sauti Sol ambao sasa hivi wanafanya poa, aliwaamini akatoa pesa yake wakashoot video South Africa na wakashinda tuzo kwenye kituo cha South Africa cha Channel O. Makofi tafadhali kwa mzee wa commercial.
Amen.
Yesaya.
Wagwan.
Yeah, kizazi.
Ni aje?
Unyama sana.
Unawatunuku nini? TNC.
Kwanza nikuangalia naanza kucheka tu. Kila mtu na utani naye ujue. Lakini kwanza ni kitu kizuri sana kiukweli kabisa. Ni kitu kizuri na wanatakia kila la heri kabisa. Sijasikiliza kazi zao, wamenificha ficha tu. Lakini what I know itakuwa ni kazi nzuri na ziko kwenye standard kali kabisa. So TNC nimependa hiyo flag, kwa hiyo wabongo wote wajue kama kuna TNC sasa hivi imeingia kwenye round, yani kwenye industry.
Yeah.
Yeah. Yes. So Nature nilianza naye miaka mingi sana. Anaitwa John Nzenze.
Oh yeah.
Sikwambi, sikutaji jina lako. Na Mkubwa Fella nimefurahi sana kwamba kwa sababu huyu ni mastermind.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na ndugu yangu hapa siwezi kumtaja jina lakini mnamfahamu.
Okay.
Sawa niga.
So TNC nimependa project yenu na uhakika itakuwa nzuri na nawatakia kila la heri, na nilikuwa hapo mwanzoni mapema kabisa, nilikuwa nje hapo kwa sababu ya kuwasupport washikaji zangu. Yeah. Yeah.
Unyama sana, au sio?
Yeah.
So cha msingi ni kwamba TNC
Unawatunuku nini? AY?
Unawatunuku nini?
Wanasemaga kwamba hey, wanasemaga kwamba nafanya kazi zangu lakini wao wananipatia ideas. So mi ideas zangu ni kwamba wao wafike mbali zaidi ambapo hata sisi ambao tujafika wao wazidi kwenda mbali zaidi.
I love that.
Yeah. Ni hivyo tu.
Oh yeah. So milango iko wazi kwa AY anytime.
Yeah.
Kabisa.
I love it. Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kubwa hiyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo hapa nawapa nyavu
Wavue.
waende wakavue wenyewe.
I love that. Kali sana hiyo.
Yeah. Yeah.
Eh bana, fresh.
Yeah. Anaitwa AY.
Eh bana, poa poa sana mzee.
Za commercial.
We mzee. Ehe. Eh bana.
Mzee mmoja hivi. Naondoka kama hivi.
Hatari sana. Haina noma.
Sawa.
Eh bana, tunaendelea.
So tukienda kwa haraka haraka, yes, tunaendelea kwa haraka haraka.
Ndio.
Kwa sasa hivi pia naomba nimkaribishe mkurugenzi wa vipindi kutoka Wasafi Media, Wasafi FM, anamzungumzia Nelson Kisanga. So yeye pia atatoa tunuku lake kwa niaba ya mkurugenzi wa Wasafi Media, Bwana Nasibu Abdul. Nelson Kisanga, karibu. AK Diamond Platnumz. Sio wewe sasa.
Nakubali, nakubali. Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Nelson Kisanga, ni mkurugenzi wa Wasafi FM, yani kiufupi bosi wao hawa. Lakini pia mabosi wangu wakiwa wamesimama hapa, ndio maana unaona kama naongea kwa uoga fulani hivi, sio mambo yangu. Actually nitaenda kwenye point. Cha kwanza sina mengi sana ya kuongea kuhusu kaka zetu kwa sababu nadhani watu wengi mlokuwepo hapa mnajua shughuli yao. Ukiangalia hata sura za mmoja mmoja tu huwezi kueleza sana kuhusu Chege. Bwana Chege inabidi tumkubali. Itakuwa tunapiga story ambazo zinazojulikana. Direct to the point ni kwamba niko hapa kwa niaba ya Wasafi Media na uongozi mzima wa Wasafi Media na wafanyakazi wa Wasafi Media, lakini pia niko kwa niaba ya mkurugenzi wa Wasafi Media. Kwa niaba ya mkurugenzi wa WCB yuko kiongozi hapa, niko kwa niaba ya mkurugenzi wa Wasafi Media na ujumbe wake. Yeye kwa bahati mbaya alikuwa anatamani sana awepo, lakini siku ya leo hajaweza kuhudhuria kwa sababu yuko Uganda kikazi, na akatupa sisi sasa viongozi tuliobaki Tuweze kuliwasilisha hili. Kiukweli lilikuja wazo kuanzia mwanzo, mabro tulishirikiana nao, tukaamua kupiga step hii. Najua tumeianza kwa kusema kwamba ilikuwa tu ni Bongo Flava Lunch. Ukweli ukiongelea TNC, ukiangalia sura, kiukweli hata leo topic hazijaboa, ni Bongo Flava tulikuwa tunaiongelea. Ukimwangalia Nature, ukimwangalia Temba, ukimwangalia Chege, of course ni Bongo Flava. Walianza kama kundi, walianza moja moja, wakawa kundi, wakasambaratika, na sasa hivi wameamua kurudisha umoja kwa ajili ya kuinspire tu vijana wengine ambao kwenye muziki kuna mambo mengi, watu wanapitia changamoto nyingi za kufarakana, lakini mwisho wa siku inatakiwa wote tuwe kitu kimoja ili tufikishe muziki mbali na vijana tuweze kujikwamua kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo kwenda direct kwenye point ya mkurugenzi, yeye ameniahidi kwamba niwafikishie mabro kwamba cha kwanza sisi kama Wasafi Media tutashiriki kwenye promotion ya chochote kinachotoka hapa, chochote. Yaani kama ulishahisi Wasafi Media imeshawahi kumpromoti msanii akiwa na event, labda sijui kina Jux, kina Mbosso, kina Darasa, kina Barnaba. Nadhani kwa hawa mabro, kwa heshima yao tutafanya mara 800. Kwa hiyo promotion ya Wasafi Media ni 100% kwenye vipindi, kwenye project zetu zote. Kwa hiyo mabro tutakuwa nao. On top of that, kuongelea sasa kama ukimaliza promotion, kiukweli tunaelewa kabisa jinsi gani mashabiki ambao labda wengine tuko hapa, wengine wanaangalia kwenye television, wamewamisi hawa jamaa jukwaani. Kwa mkurugenzi ameituma kwamba niwaambie kwamba ataandaa tamasha la kuwakutanisha TNC na mashabiki kwa ukubwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kina Stukizi wametunuku mabiti, kina Ivan wanatunuku videos, kina Sky wanatunuku online platform promotions, Wasafi Media tunatunuku promotion ya radio na TV, lakini mwisho wa siku wote tunakutana na on ground activation ambayo ni tamasha kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaandaa tamasha kama Wasafi Media ambalo hatutoliita tena tunawatunuku nini, kwa sababu tutakuwa tayari tushawatunuku vyote, hasa tukutane na mashabiki. Lakini kingine ambacho ameniagiza bwana mkurugenzi Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz ni kwamba kwenye kutunuku hapa sasa kwenye mambo ya muziki, ameniagiza niseme kwamba tunajua WCB kuna wasanii na ni wasanii ambao wanaofanya vizuri, wengine kina Lavalava hapa nyimbo zina hit kweli kweli, kina Mbosso, kina Zuchu. Yeye amesema andika guarantee kama itakuwa ni EP au album, wasanii wote wa WCB wapo kwenye hizo project. Kwa hiyo ni nyinyi kukaa chini sasa kama wanamuziki na sisi ambao tumeshika hizo platform, mkishamaliza shughuli zenu studio mnatuletea sisi tunafanya promotion. Kwa hiyo 100% kwamba ushirikiano kati ya wasanii wa WCB na TNC either kwenye project ya mmoja mmoja au kwenye project za wote, mtajua nyinyi mtavokuwa studio. Lakini na yeye pia amesema ataangalia ni nani au kama ni kundi kolabo, hilo ni 100% la kolabo la Bwana Simba na TNC.
Thank you so much.
Hilo naomba ndugu waandishi wa habari, amenisisitiza kweli liwe ni ahadi ya ukweli, sio ya mbele waandishi wa habari, bali ni ahadi ya ukweli. Kumaliza kusema hayo, nashukuru sana, nashukuru sana.
Thank you.
Oh yes, makofi tafadhali ladies and gentlemen.
Che.
Yes, I hope wakati drinks zinaendelea na some sort of snacks nini sasa hivi jioni jioni, bite bite. Tukimaliza hapa sio kwamba ndo tumemaliza. Kuna after lunch party inaendelea ambapo of course ni hapa hapa tutaenjoy The Conqueror.
Hapa hapa. Asante.
Au sio? Yeah. Huyu hapa. We mzee, inakuaje?
Yeah. Namna gani shwari?
Shwari, karibu sana.
Fresh.
Unawatunuku nini TNC?
Okay. Vimetunukiwa vingi. Lakini I think kizuri ni kwamba wao wanajua wanaweza kupata nini kutoka kwangu. Kwa hiyo nimekuwa na conversation na Chege. Chege, unajua mtakachokisema, mnachokihitaji kutoka kwangu, nitafanya ambavyo mnataka nyinyi.
16.
Hamna tatizo. Imeisha. Kwa hiyo mtakachohitaji kutoka kwangu mimi nipo tayari muda wote.
Sawa, shukrani sana. Thank you so much.
Lakini nataka niwapongeze tu, mnachokifanya ni kikubwa na hichi ni kikubwa zaidi.
Hii ni picha ndogo tu inaonekana hapa, lakini kwa kizazi na kizazi cha mziki wetu ni kikubwa. Mmeshafanya vitu vingi, lakini hichi mlichokifanya kikubwa zaidi.
Thank you so much.
Yeah.
Oh yes, makofi tafadhali ladies and gentlemen.
Okay. So huyo ni Jina Kuwara Wara the
Asante.
Eh bana,
Yeah.
Kankara.
pamoja sana.
Azambe.
Oh yeah.
So right now naomba niite moja kati ya mdau mwingine anaitwa Msakatonge. Msakatonge.